Swala la vitambulisho, kwamba kwa sababu ni kundi maalum, kwa lazima muwe na vitambulisho vilivyoboreshwa, vitambulisho ambavyo vitakuonesha, kikiwekwa kwenye mashine kinakuonesha wewe ni nani, kila kitu chako. Sasa hilo tunasubiri tumalize sensa ya makazi itakayotupa address zote za makazi, vitongoji na vichochoro vyote, halafu tuweze kutengeneza vitambulisho kuendana na maeneo hayo na yale maeneo ambayo mtakuwepo. Lakini mbali na sensa na makazi, tunasubiri tumalize maeneo ambayo tumeshaamua kuyajenga sasa hivi, kama Kariakoo, Jangwani, tutambue na wale wa Karume ni wakina wepi. Kwa utakapotoa kitambulisho tunamjua kabisa Lusinde kituo chake cha kazi Jangwani, Lusinde ana miaka hii, biashara yake ni hii, ana watoto hawa, mpaka mambo yake yote tukiweka hapo yanatuonesha. Kwa hiyo hatuta rush kutengeneza hivyo, kwa sababu hivi vitambulisho vitakuwa vya gharama sana. Sasa kutengeneza leo, kesho vinatakiwa kurekebishwa, itakuwa. Kwa hiyo tusubiri mambo fulani yatokee, halafu tutengeneze vitambulisho kitakachokuwa chako daima na kina habari zako zote. Utakapokwenda nacho popote, hicho kitambulisho kitakufaa kufanya nacho kazi au kupata huduma kwa kitambulisho chako. Kwa hilo niliona nalo ni waombe mtupe muda ili tumalize mambo kadhaa kwanza, halafu tufanye vitambulisho. Jingine nalotaka kuwaomba hapa ni kulipa kodi kwa kadri ya uwezo wenu, kwa kadri ya biashara yako. Baada ya maboresho tutawataka mlipe kodi, kama ni 1000 kwa mwezi, jinsi utakavyokadiriwa, ili tuweze kuboresha miundombinu ya machinga, tuweze kuboresha kutoa huduma katika maeneo yenu, kwa sababu kodi hizi ndio zinaleta maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi mnatumia kodi za wengine wanaolipa kuboresha maeneo yenu, lakini tukisha kuwaweka vizuri, nanyi mtalipa kuboresha maeneo yenu ndani ya nchi katika maeneo mbalimbali. Niwaombe pia, najua biashara zenu zina mambo mengi. Najua wauza maduka wanakutumieni kuwapa bidhaa zao ili muwauzie, lakini mtambue kwamba mnapofanya hivyo mnamfanya mwenye duka lile asilipe kodi, na kama halipi kodi inapunguza uwezo wa serikali kuleta maendeleo. Kwa hiyo hata hilo nalo hebu litazameni mara tatu na mara nne, viongozi. Mtakapokaa na wenzenu litizameni vizuri, kwa sababu mlipokuwa Kariakoo huku wenye maduka walikuwa hawana kazi, ni kutoa mizigo na kuwapa machinga. Hadi leo wanafanya hivyo, wengi wao wanafanya hivyo, wanatoa wanawapa machinga. Akisha kufanya hivyo, mwenye kodi akimpitia EFD haionyeshi mauzo, na kama haionyeshi mauzo hana kulipa kodi. Kumbe anauza sana kupitia aidha mikononi au vibanda vinavyomilikiwa na wamachinga, na kwa hiyo kupunguza kwa kiasi kikubwa kodi, si kwa serikali tu, lakini hata manispaa ya eneo husika.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.